Timu yako kuondoka na alama tatu, lakini ikija kuonekana kabisa Simba ameibuka na magoli 7. Unalizungumziaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kitu kibaya kwetu ni kwamba tumepoteza mchezo katika mchezo huu wa leo ambao mategemeo yetu, malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri. Kama unavyojua game ya leo, naweza nikasema tu kwamba mechi ilianza kuharibika baada ya mchezaji wangu mmoja Samson Mbangula kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mwisho wa siku pale nafikiri ndio game ilianza kuharibika kwa upande wetu, lakini tuliingia na game plan nzuri ya kucheza na Simba. Kama unavyojua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza kama mlivyoona tulicheza kwa discipline kubwa na mwisho wa siku tulipata matokeo ya 1-1, lakini kipindi cha pili tulipoingia, kama unavyojua wachezaji, saikolojia ya wachezaji wetu kidogo kama ilikuwa imeharibika kidogo, kwa maana ya kwamba kuna makosa ambayo tulikuwa tunafanya yani kama ya mtu binafsi, kabudi magoli matatu, magoli manne, yani mtu anakuwa na mpira anataka ampe pasi mwenzie, labda pasi imekuwa fupi huku na huku wamechukua mpira, mwisho wa siku tumefungwa. Tuseme tu kwamba tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri, walikuwa na mikimbio mizuri, watu wao wa mbele wakina Saido na wenzake, coordination lines zilikuwa ni nyingi katika mpira, ni kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi tumefungwa, maana yake tunarudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha na kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo inaokuja. Kiukweli leo haikuwa siku yetu, hasa kipindi cha pili ndio mchezo ulipokuwa.
Karibu.
Mwalimu, tunatamani kufahamu kipindi cha pili half time baada ya kipindi cha kwanza, nini ambacho mliongea na wachezaji ambacho hakijaenda sawa kipindi cha pili? Kuna mabadiliko yote ya kimbinu ambayo mlifanya ambayo hayajakwenda sawa?
Tulitegemea kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na kama ulivyoona kipindi cha kwanza tunahisi tulicheza vizuri kwa sababu tulikuwa wachache, na hata hivyo kipindi cha pili kama nilivyokuambia tuliingia na game plan ile ile, lakini kama unavyojua wachezaji ni baada ya kuona kuna makosa ya mtu binafsi yamefanyika, maana yake mpaka tukaruhusu goli la pili, kisaikolojia ikawa imewatoa ndani ya mchezo, na mwisho wa siku tumefunga magoli ya haraka haraka, na kama nilivyokuambia hapo awali tunawapongeza Simba. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tumefanya makosa mengi, ukifanya makosa mengi na unakutana na wachezaji wazuri wa timu kama Simba, kwa hiyo lazima uadhibiwe. Tumefanya makosa mengi kiukweli, na lazima turudi kwenye uwanja wa mazoezi tuone kwamba tunarekebisha, mwisho wa siku tuwe bora kuliko leo tulivyocheza.
Mwalimu, kwanza pole na matokeo. Labda mimi nahitaji neno lako. Tumekwenda kwenye raundi ya pili ya ligi kuu msimu huu, unaiona wapi Tanzania Prisons baada ya michezo 30?
Tunaiona kwenye maeneo ya katikati bado, na ukiangalia ligi inavyoenda, kila mechi inayotoka kucheza mechi leo, mechi inayokuja kesho yake ni mechi ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama sisi, maana yake tunaendelea kujipanga, na dirisha hili dogo nafikiri tuongeza wachezaji wawili watatu kuhakikisha wale waliokuwepo na wanaoongezeka basi wanawabusu wale ambao wapo. Mwisho wa siku tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita, ingawa ligi ni ngumu.
Swali la mwisho.
Mwalimu, leo kwa mara ya kwanza tumeshuhudia partnership ya Saido na Chama kwa wapinzani wako double number 10. Tunataka kufahamu uwepo wa watu wawili kwa pamoja kwenye kikosi cha Simba imewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, sio wao tu, yaani safu yao washambuliaji wote walikuwa kuna hii neno la coordination la mikimbio ya hiyo ya watu wa mbele ilikuwa ni mingi kiasi kwamba imewashangaza sana wachezaji wangu, lakini yote kwa yote tumejifunza kitu kupitia mchezo na tunaamini kabisa tukirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi basi tutakuwa bora katika mchezo unaokuja.
Asante mwalimu.
Asante sana.